Lini?
Alipotea Sunday date 21.
Mm. Alikuwa na nani? Ni miaka ngapi?
12.
Alikuwa na nani akipotea?
Alikuwa ameenda church na mama yake, wakatoka church.
Yes. Yes.
Anaendanga Sunday school.
Eh.
After Sunday school yeye huwa anakuja kwa hao.
Eh.
Sasa akakuja kwa nyumba kama kawaida, akatoa manguo za church akaanza kuwatch.
Eh. Eh.
Alafu sasa ndio huyo mama alikuja,
Yeah.
huyo mama akakuja sasa, huyu mwizi akapanda na stairs vile CCTV inaonyesha.
Mhm. Oh, kwa hivyo tuko na picha ya mwizi.
Tuko nayo.
Ehe, akapanda stairs.
Akapanda stairs akaanza kuingia nyumba, kila nyumba akiuliza kama kuna kazi, kuna kazi, anasema anatafuta kazi.
Ehe. Mhm. Mhm.
Alafu kuna nyumba ingine alienda akagonga gonga, akakuta msichana wa kazi na watoto.
Mhm.
Mama mwenye nyumba alikuwa ameenda job, akawambia nimefukuzwa kwetu, sina job na sasa nasikia njaa, mnaweza nipa chakula?
Aha. Aha. Aha.
Wakampea mchele akakula.
Aha.
Alipokuwa akikula mchele akapigiwa simu mara tatu, but hakuwa na receive.
Aha. Aha.
Sasa huyu msichana wa kazi akamuuliza, mbona wapigiwa simu na hauchukui?
Aha.
Ndio sasa akareceive.
Aha.
Vile alichukua akasikia wameongea na mwanaume, amesema haro, akaongea na mwanaume lakini dakika kidogo sana, then aka switch off.
Aha. Aha. Aha.
Sasa huyu msichana akamwambia, sasa wewe toka, kwa sababu umekula, toka uende.
Aha. Aha.
Akatoka. Sasa baadaye ndio alienda kwa nyumba ingine na ingine, ndio sasa akaenda kwa my cousin, akaenda akabisha, akakuta sasa huyo msichana sasa vile aliingia,
Aha. Aha. Oh. Yes.
ndio walitoka na mtoto,
Mhm.
wakatoka wakateremka mpaka hapo chini ya stairs, na akachukua sweta ya mtoto mkubwa wa hiyo nyumba akavaa, wakateremka mpaka hapo chini kwa stairs, kulingana sasa na CCTV.
Aha. Aha.
Akamshika mkono, wakapitia nje ya kwenda Kombo Munyere mpaka mwisho, alafu tena wakarudi wakakuja hapo Kombo Munyere karibu na hii bank ya yenye ilikuwanga Bankless, hizi ni Absa, maana tulitumia hizo CCTV za bank.
Aha. Aha. Ndio. Mhm. Yes.
Alafu akauliza kondakta wa gari za Benjo zingine zinabebeanga hapo jioni, because it was around saa 10 na dakika 16.
Yeah. Aha.
Akamuuliza gari za kwenda Kayole ni wapi?
Aha.
Huyo kondakta akamuonyesha.
Aha.
Sasa nikaenda kwa manager wa hizo basi, tukapigia huyo kondakta tukamuuliza, maana sasa CCTV alimuonyesha tu kwa mkono, hatungejua vile wameongea.
Aha. Aha.
Nikapigia kondakta jana mi mwenyewe, akaniambia huyo mama alimuona na alikuwa na katoto kasichana kamevaa hood ya white na kamejifunika kichwa na hiyo hood, alafu kako na trouser ya red na mama mwenyewe alikuwa na nguo ya black.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Nikamwambia huyo ndio mwenye nataka.
Mhm.
Akaniambia aliwauliza gari za Kayole na sasa kondakta akamuelekeza.
Yes. Mhm. Mhm.
Sasa kutoka hapo tukijaribu kuangalia CCTV hata za hao Wahindi wenye wako hapa ndio uingie country bus hazionyeshi tena.
Mhm. Okay, sawa. Sasa mtoto miaka ngapi?
12, ako grade 7.
Na hawajapiga simu kuitisha pesa?
Hawajapiga hata za kuitisha pesa.
Shit. Mtoto ni mwanamke?
Ni kasichana.
Okay. Huyu mwanamke alipigiwa hiyo simu yake, kuna mtu akona simu yake, namba ya simu?
Namba ya simu yake hatuna.
Oh.
Huyu mwizi hatuna namba ya simu.
Eh. Na mtoto huyu, mtoto 12 years hakuwa na simu.
Mtoto pia hakuwa na simu, juu alikuwa na tablet hapo yenye alikuwa anacheza nayo, lakini hiyo bado iko kwa hao.
Mm. Okay. Na mumeripoti polisi?
Tumeripoti polisi nyingi sana Kamukunji.
Okay, Kamkunji. Nani ako na kesi hapo Kamkunji?
Anaitwa acha nikumbuke hiyo jina.
Uko na namba yake?
But kuna
Uko na namba na yule ako na kesi?
ati kama niko na
Na namba yule ako na kesi hapo Kamkunji?
wacha niangalie namba yake.
Unitumie saizi.
Asante saa hii tu.
Alafu tupange na wao tuone. Unasema mna suspect Kayole because aliuliza gari za Kayole.
Sasa huyu kondakta wa Benjo ndio anafanya suspect Kayole, maana alituambia alimuuliza gari za Kayole zinapandiwa wapi, akamuelekeza.
Mm. Mm. Maskini sasa mtoto ehe. We haya. Wacha tuone vile tutafanya.
Sawa, acha nikuangalilie hiyo namba.
Niangalie namba unitumie.
Haya, asante, nitashukuru sana.
Hapo Kamukunji mliripoti kwa DCI, sio?
Tumeripoti pia kwa DCI na wakakuja wakaangalia.
Haya, haya. Na mnaishi wapi?
Wanaishi hapa Gikomba, Equity hapo, Equity Bank hapo huko juu.
Haya, ni sawa sawa. Ni sawa.
Asante.
Okay, save your number. Acha tuanze kuactivate.
Sawa sawa, asante.
Acha tuactivate. Acha mimi nitaongea na ule DCI mkubwa. Ile watu wa Mr.
Okay,
Amin nitaenda kumuona.
asante, tashukuru sana.
Ah.